Halo? Na wakimaliza masomo yao watapata ajira sawasawa, kazi pale ambayo wanaweza kupata mshahara mzuri kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Hapana kazi ya kusukuma wheelbarrow. Ati kazi ni kazi. Unataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Wangapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Mwambie jamaa wheelbarrow apeleke kule Sugoi. Sawa sawa? Eh? Sawa sawa? Wale ambayo wanataka kuanzisha biashara yao, au vijana na akina mama, tutaanzisha hazina mpya pale ambao wanaweza kwenda na kukopesha pesa kuanzisha biashara yao na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Tumesema tutahakikisha ya kwamba wafugaji wetu wako na maji na vile vile chakula ya mfugo hata kama wakati ya ukame. Sawa sawa? Na tutaleta bima ya mifugo, livestock insurance, ili kama ng'ombe yako inakufa wewe unapata pesa. Umeelewana vizuri? Hiyo itasaidia wale wafugaji. Alafu tutajenga kichinjio hapa ya kuchinja ng'ombe na mbuzi na kadhalika, na hiyo nyama tunatoka hapa tunapeleka ng'ambo. Sawa sawa. Tutaleta kiwanda ya kutengeneza naye hapa leather, ile ngozi tunatumia kutengeneza leather ambayo tunatengeneza naye viatu hapa katika kaunti ya Marsabit. Sawa sawa. Tutataka kupigana na umaskini hapa kwenu Marsabit. Hapa Marsabit taanza kwanza na mambo ya usalama. Usalama, usalama ni muhimu sana. Usalama ni muhimu sana, sawa sawa sawa. Eh? Pili ni mambo ya maji. Maji, maji ya maji ni uhai, sio? Si maji ni uhai? Si maji ni uhai? Maji kwa binadamu na maji kwa mifugo, sawa sawa. Tunasema tunataka kuchimba mabwawa, mabwawa ya kuvuna maji, ili saa ile mvua inanyesha tunavuna maji, ili kama ukame inakuja tuko na maji ya kutosha kwa matumizi ya mifugo na binadamu, sawa sawa.